Mstari wa 12 anasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliyotuhadithia baba zetu wakisema, je, si ya Bwana aliyetuleta huku toka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliye kutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe na nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika kisa hiki kinachotokea. Shujaa yuko wapi? Shimoni. Shujaa amejificha ndani ya shinikizo, ndipo anapo ameingizwa kwa ofisi yake kupitia nini ndani. Lakini huyu ni shujaa. Mungu anamwangalia, anaona shujaa, lakini yeye anavyojiona, anajiona ni mtu ambaye hana nini? Hana chochote. Anajiona hana maana. Na ngoja nikuulize kitu kimoja. Angalia katika mstari ule mstari ule wa 15. Anasema hivi, akamwambia, huyu ni Gideon anamwambia yule malaika, anamwambia, akamwambia, Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, angalia anavyojielewa. Jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa chini sana. Alikuwa ni mtu wa chini sana. Yaani alipoelezwa toka uende ukafanye, alitazama kumsaidia, hakuna, haliko nini, hakuna kwa wa kumsaidia. Kwa sababu katika Manase anasema, yani jamaa zangu ndio wadogo kabisa. Ndio ambao yani hatufai kitu. Na mimi kwenye nyumba ya baba yangu, yani ndio kapuku. Sina chochote. Wale kwambie. Mtumishi mmoja kwa Mungu anasema hivi, ule udhaifu wako wewe ulio nao, si ndio? Ndiyo sifa yako ulio nayo mbele za Mungu. Na ile nguvu unayoona kwamba unayo ndiyo udhaifu ulio nao mbele za Mungu. Yaani vile unavyojiona kwamba wewe ni dhaifu, wewe si chochote, wewe si lolote, vile unavyo ukifika ukajiona vile, maana yake nini? Ndicho Mungu anachokitaka, ili akiita kusimama usiseme ulifanya kwa nguvu zako. Hiyo ndio Mungu na ndicho Mungu anachokitafuta. Nani aliye mnyonge? Nani anajiona dhaifu? Nani anajiona hawezi? Akimpata mtu wa jinsi hiyo, akiweka vitu, akianza kumtumia, huyo atakaposema atainuka, atamtukuza Bwana, akasema ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana, kwa sababu nilikuwa sina chochote. Lakini pale kwenye nguvu unapojua ukasema, oh, yaani mimi ni mnenaji mzuri, yaani mimi nina hiki na kile, yaani mimi niko hivi. Yaani hiyo ndio nini? Huo ndio udhaifu Mungu anauangalia. Yaani hapa hata nikifanya hapa, Kinachotokea hapa ni nini? Ni hiyo nguvu ambayo tunasema mimi niko hivi, ndio itakayosimama. Ndicho kinachosimama. Na Mungu anatumia vitu vipumbavu sana, vitu vinyonge, vitu ambavyo havidhaniwi. Fikiria Musa alifika mahala Musa anatumwa mpaka akaomba mdomo, akaomba kinywa. Mtume umtumaye mimi si hata kusema sijui. Akasema hakuna shida, yuko ndugu yangu atakupa kinywa. Aenda akasema. Lakini Mungu akuangalie kwamba Musa alikuwa hana kinywa cha kunyosha maneno, akasema kwamba huu ni udhaifu. Hapana, aliona kwamba hiyo ndio qualification hasa ambayo Mungu alikuwa anaitaka, kwamba huyu ambaye hajui kusema, huyu ambaye yuko hivi, huyu nikimtumia atajua kwamba mimi Bwana ninainua vitu ambavyo ni vinyonge. Atajua. Atajua. Mtu wa Mungu, jinsi unavyojiona, jinsi ulivyo, inaweza ikawa ni kizuizi katika maisha yako, ama inaweza ikawa ni mtaji katika maisha yako, kulingana na jinsi unavyojiona. Lakini usifike mahala ukajiwekea nini? Yaani pamoja na kwamba wewe huna uwezo, pamoja na kwamba wewe huna nguvu, ukafika mahala ukaona ya kwamba yani basi wewe hakuna kitu ambacho unaweza kufanya kikafanyaje kikaenda mbele. Usifike mahala hapo. Unaweza kufanya vitu vingi na vikaenda mbele, na wakati mwingine ukajishangaa kwa sababu ulikuwa unajua hata wewe uwezo ulikuwa hauna. Unaweza kufanya. Unaweza kufanya. Unaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyojiona. Ngoja nione kwenye eneo hili nikiwa mfano wa pili. Hesabu 13. Hesabu 13. Hesabu 13 kuanzia mstari ule wa 25. Kuanzia mstari wa 25 na kuendelea, nasema wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliyopeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wale tuliowaona ndani yake.
Ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Tukajiona kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Sasa hapo kuna kazi, kwa sababu taarifa hii kimsingi ni mbaya, ni ya kuvunja moyo. Wanasema ile nchi walioiona ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Nchi inayowala watu wanaoikaa, hiyo nchi sio nchi ya namna gani? Lakini wanasema kule tuliwaona Wanefili wana wa Anaki, hawa watu ni marefu, ni warefu, ni warefu hawa watu, na mbele yao tunavyoonekana sisi ni kama mapanzi, lakini hata wao walituona hivyo. Kwa hiyo inategemea hao watu walikuwa wanajiona namna gani ili waweze kutoka wakafanyaje, wakapigana. Lakini sikiliza, safari waliokuwa nao ilikuwa ni safari ambayo jemadari mkuu alikuwa katikati yao, lakini hawakuona ule uwepo wa Bwana ya kwamba unaweza kuwasaidia. Kale wanajaribu kuwatuliza na kuambia, jamani, msijali, acha sisi twende, tunaweza tukashinda. Wale jamaa, haiwezekani, haiwezekani. Ukishaona ndani ya mbele yako vitu ambavyo haviwezekani, ujue huo ni nini? Ni ukuta. Hicho ni kizuizi. Hicho ni kizuizi. Na kwa kawaida kizuizi kikiwa mbele za mtu, na kuhakikishia atajaribu kukitafutia maneno mazuri ili kiwe kizuizi kweli kweli. Atakilemba ili, yani kama ni ubaya kiwe ubaya. Ndio maana rafiki kama hao wanasema hii nchi ina watu wanaoikaa, lakini hicho kitu sio kweli. Hakuna nchi inakula watu wanaofanya wanaoikaa. Ni kweli Wanefili walikuwepo, Waanaki walikuwepo, lakini haina maana ya kwamba kweli basi waliwafanya kwamba yani wale ni dhaifu kabisa, yani kama vile watu ambao yani hawastahili. Na by the way, katika ile nchi walipokwenda kuipeleleza, haina maana kwamba walikuwa wanakaa Wanefili tu na Waanaki tu. Walikuwepo na watu wengine waliokuwa na ambao walikuwa wanafanya wanakaa hao wana wote walikuwa ni jamii wanakaa pamoja, lakini wao walikuwa na mtazamo hasi juu ya safari waliokuwa nayo, wakajiona kwamba ni watu ambao hawafai. Bali kwambie, ni kweli yako mambo magumu katika maisha yetu, ila hatuwezi tukafanyaje tukapinga. Lakini atakayevuka ni yule atakayesimama akaona hata katikati ya dhoruba bado njia ipo. Atakayevuka ni yule atakayeona ya kwamba hata katikati ya dhoruba bado kuna tumaini. Katikati ya dhoruba bado kuna njia. Yule ambaye atafika mahala aseme huu sio mwisho wa maisha yangu, huu sio mwisho wa safari yangu, bado ninaweza nikaendelea. Katikati ya dhoruba akasimama akasema nitaenda kwa jina la Bwana, huyo mtu ataenda na atafika.
Sisi kama sisi, ila tunaishi kwa sababu Mungu ametupa kibali cha kuishi. Na ninaelewa ninachokisema kwamba kama yamkini mtu ameishi na siku zake zimefika kuondoka, ataondoka katika amani kwa sababu siku zake zimefanyaje? Zimefika. Lakini kama siku zake hazijafika, hata kama dhoruba zingeinuka namna gani, hata kama zilikuwa namna gani, kwa vyovyote Mungu atasimama, aende apite mahala pale ambapo dhoruba ziko, na atakapotazama nyuma ataona ya kwamba Bwana alikuwa nami. Sikiliza mtu wa Mungu. Jambo la mwisho ambalo nataka nikuletee ni hili: usimwekee Mungu mipaka. Kizuizi moja wapo tulicho nacho ni kumwekea Mungu nini? Mpaka. Katika Zaburi ya 78, Zaburi ya 78 mstari ule wa 40 na 41, 78 40 na 41. Hapa anazungumza juu habari za wana wa Israeli waliposafiri jangwani. Anasema walimwasi jangwani mara ngapi na kumhuzunisha nyikani, wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Na unajua mpaka gani? Hawa jamaa walifika mahala tu wanalia, wanasema hivi kweli, je, Mungu aweza kuanika nyama mbele yetu? Je, anaweza kutupa nyama? Katika maisha, kwa sababu ya milima tunayoiona mbele zetu, kwa sababu ya shida zilizopo, inaweza ukafika mahali ukaona kana kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Unaweza ukafika mahali ukaona ya kwamba Mungu ni kama vile amekuacha. Na katika hali ya jinsi hiyo, mara nyingi tutasema vitu vingi sana. Tutasema vitu vingi sana. Utasikia mtu mwingine ambaye alikuwa na shida kama yako, anakwenda anatoa ushuhuda, anasema hivi. Anasema yeye anawajua Mungu, na hao ndio wanawajua Mungu. Mimi si lolote. Yaani unafika mahala unaona kama vile Mungu hawezi akafanya. Ngoja nikwambie, uwe wazi moyoni mwako. Be open. Usijifunge. Mungu tulio naye ni mkuu. Mungu tulio naye anaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo tu sisi watu tunafikiri. Anaweza kufanya. Usiweke mpaka. Kama wengine walioanza kuwa na mashaka kwamba hiki Mungu anaweza kufanya, hiki anaweza kufanya, hiki anaweza kaenda hivi, hiki anaweza kwenda hivi. Usifike mahala pale. Ukiweka mahala pale kitu cha jinsi hiyo, kwa vyovyote vile unaweka kizuizi ambacho hutaweza kuivuka. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku msaada utakaokusaidia na kukutoa mahala pale ulipo ni Mungu mwenyewe. Kwa ni lazima ubaki wazi, yaani ubaki katika hali ya unyenyekevu. Ubaki katika hali, ni kweli ninapita mahala pagumu, ni kweli njia yangu inaonekana ya kwamba imejaa miiba, ni kweli inaonekana shida zimezidi, lakini ubaki katika neno hili, Bwana atanisaidia, Bwana ataniwezesha. Ubaki katika mfumo wa hii hali ya jinsi hiyo, ili kwamba Bwana atakapokuja akute bado umesimama thabiti katika imani, bado umesimama pale. Kwa sababu ni hapo watu wengi tunajua tunafika mahala tunaanza kuwa na mashaka na Mungu mwenyewe kwamba anaweza kutusaidia. Lakini sikiliza mtu wa Mungu, kama maandiko yanavyosema mahala pengine katika Waefeso sura ya 3 na mstari ule wa 20, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na atukuzwe katika kanisa na Na milele. Amen. Haya, tusimame, tusimame. Mungu wetu, watu wa Mungu ni mwema. Inawezekana kuna mahali upo unapita, inawezekana kuna vizuizi umesimama mbele za maisha yako na wewe unajua jinsi vilivyo. Lakini sikiliza, kwa ujumbe huu, kama unasimama katika njia ya neno la Bwana, unajiweka katika nafasi nzuri ambayo Bwana anaweza kashuka akakusaidia akakutoa katika vile vizuizi ambavyo viko katika maisha yako. Sasa sielewi, wewe unajielewa, wewe unajielewa kitu gani ambacho kinakusumbua? Inawezekana maneno tumetamkiwa ya kufunga na uwezo kutoka. Inawezekana ni wewe tu ya kwamba una mawazo hasi, najiona ndivyo sivyo, naona uwezo kwenda mahali kutoka. Lakini sikiliza, njia ya Bwana kwa watu wake ni thabiti, na Mungu
Ndio.
ametuokoa ili tupate kuwa huru, ametuokoa ili tutoke katika njia za migandamizo tuwe huru.
Bado hajazima. Bado
Ikiwa ya kwamba hatutafika mahali fulani, sio kwa sababu na kitu kimesimama mbele zetu, ila yamkini tu ni vile ambavyo Mungu amependa kwamba tu, lakini si kwa sababu ya kitu fulani. Wewe unajijua. Nataka nikupe nafasi, jitafakari, kitu gani kimesimama mbele zako? Kitu gani ambacho unaona ni mzigo, ambacho unaona ni mlima?
Anatafuta kinanda. Oh.
Ndoto gani unayoiota na mwisho wa siku ikaleta matokeo ambayo ni dhaifu, matokeo ambayo ni hafifu? Kitu gani unajua?
Shika inapigwa kapukapu.
Kama unakiona, chukua hatua ya imani, njoo mbele tuombe. Kama umekiona, Mshangilie Bwana kwa ajili ya dada. Njoo hapa, njoo hapa. Asante sana, Mungu akubariki sana kwa uamuzi mzuri. Ngoja tumhudumie kwanza huyu, alafu tutawaombea ninyi wengine. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimeamua kukufuata.
Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimeamua kukufuata.
Nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
Nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Niwe wako, nikutumikie siku zote za maisha yangu.
Niwe wako, nikutumikie siku zote za maisha.
Amen. Asante sana. Watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti na mashemasi, njoo tuombe kwa ajili ya hawa. Sikiliza niwaambieni, mwaminini Mungu. Si vile unavyoviona ama unayosikia ambayo yanaweza yakaelekeza njia ya maisha yako, ila ni Mungu tu. Kama tulivyosema, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Wewe ukubali, utembee na Mungu, usimame katika kweli, na Mungu atakusaidia, utakuwa salama. Basi tupaze sauti alafu watumishi wa Bwana wataweka mikono yao juu yenu. Baba, katika jina la Yesu, katika jina